Beryl azikwe na state burial kwa sababu yeye pia alikuwa mtu wa maana sana katika hii nchi ya Kenya na alikuwa state person. Kama hawezi zikwa na state burial, sisi pia tujipange na kureta kama Wajaluo, tuangalie ni wapi tunaweza weka, kwa sababu Wajaluo tangu tuanze kukufa tumewahi pelekewa tu state burial moja. Kwani sisi sio wa Kenya? Beryl azikwe na state burial, kama iwezekani utuambie mapema, tujipange before 2027.
Finally, the demise of Raila Odinga's younger sister has been confirmed. It is with a heavy heart, but accepting the will of God, we announce the sudden passing of Beryl Achieng Odinga, daughter to the late Honorable Jaramogi Odinga and Mama Mary Ajuma Oginga, mother to Amina Ouma, Chizi and Taru, sister to Senator Oburu Oginga, Right Honorable Raila Odinga, Akinyi Wenwa, amongst others, sister-in-law to Dr. Anne Oburu, Dr. Canon Ida Odinga, Honorable Sawe Osowe, and Judy Oburu. While we are deeply saddened by the demise and the immense void left in our lives, we take solace in the belief that she is safe in the Lord's arm, and we are thankful for the invaluable gift of the time we were privileged to share with her and for the profound impact she had on all who knew her.
Kwa heri, lakini kama mimi naenda, salimu watu wangu, salimu wa Kenya. Na mimi nakufa, lakini mimi nakufa kwa niaba ya Wakenya. Kwa hivyo.
Raila Amolo Odinga's sister, Beryl Achieng Odinga, has died. Yes, ladies and gentlemen, this is sad news coming in this morning from the Odinga family. Beryl Achieng Odinga has died and the body is lying at Lee Funeral Home. So let us keep the family of the Odingas at our prayers, because you can imagine losing a brother just last month. Then again this month you are losing another sister. This Raila Amolo Odinga wave is really going to interfere with this family. Raila Odinga was a great man, and the way I'm seeing things here, Raila Amolo Odinga's wave is going to sweep a lot of people. Not only in the family, but of late mmeona kuna kawimbi fulani ya watu kuenda. Hao ni wanajeshi wa baba. Hao ni watu wanaenda kulinda baba. So let us keep these people in our prayers, and poleni sana to
The news states that this was Raila Amolo Odinga's younger sister who has passed away. Good afternoon guys. Poleni sana kwa kuwapatia hizi news kama zimechelewa. For those people mmekuwa mkifollow up my updating my news, nikiwa update kila saa. Kuna news ambazo nilikuwa nimepost pale jana pale kwa YouTube channel yangu na kwenye TikTok na pale Facebook. Nikaambia watu ya kwamba the Odinga's family, there's something that is happening in Odinga's family, but watu wakakuwa wananitusi, watu wanasema, oh, sijui how do you know the news. I want you to listen to this. I said this na naenda kurudia tena na tena na tena. Right now, dada ya Raila Odinga ameweza kuiaga dunia. Yani in other way niseme the sister to Raila Odinga is dead na amekufa like some few hours ago. Amekufa around saa 7 ya mchana leo. Na baada ya kukufa, news za kifo chake zimeweza kutangazwa pale na dada ya kina Raila Odinga. Oburu Odinga ndio alikuwa atangaze news za kifo ya dada yake, lakini because Oburu Odinga is not in the country na news za Oburu Odinga zimeweza kufichwa, imebidi Ruth Odinga aweze kusema about the death of their sister ambaye anaitwa Beryl Odinga. Beryl ni dada ya Raila. I think she's a fifth born in the family of Odinga, Oginga Odinga. In the family of Oginga Odinga, Beryl Odinga ni watano katika hiyo familia. Now Beryl, profession yake Beryl, she's a professional lawyer na pia she's a teacher. Beryl alikuwa mwalimu na pia ni lawyer at the same time. Now, kifo ya Beryl imeacha watu wengi vinywa wazi. Kwa nini? Just some few months, is it even months or weeks? I guess it's like two, hata hatujamaliza miezi 2 kutoka tuzike Raila Odinga. So Beryl ameweza kumfuata na maswali imeanza kutokea, watu wameanza kuongea, watu wanasema oh, Oburu Odinga ako wapi? Oh, tunataka tujue ni kitu gani imefanyika mpaka Beryl Odinga ameweza kuiaga dunia. Number one, Beryl Odinga amekuwa akiugua kwa muda, na kwa wale watu tuliweza kuattend matanga ya Raila, mtakumbuka katika mazishi ya Raila dada zake wote na ndugu zake wote hawakuweza kuattend hiyo matanga. Kwa sababu gani? Wengine walikufa, alafu huyu Beryl hakuattend kwa sababu alikuwa admitted, alikuwa amelazwa kwa kitanda kwa hospitali because alikuwa mgonjwa sana, na kwa vile alikuwa mgonjwa sana hangeweza kwenda kumzika ndugu yake Raila Odinga. Na after wamembreakia news za kifo cha ndugu yake, inasemekana kwamba Beryl Odinga after amesikia kwamba Raila Odinga amekufa, Beryl aliweza kuzidiwa sana, ugonjwa wake ikaenda to another level, mpaka madaktari wakakuwa wanajaribu mbinu zote kuweza kuhakikisha kwamba Beryl Odinga anaweza kuwekwa kwa zile support machine. So pale hospitalini Beryl Odinga amekuwa akishughulikiwa na madaktari wa hali ya juu, na ukiangalia vizuri Beryl Odinga mwenyewe alikuwa anampenda Raila sana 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 sana. Yani among the sisters wa Raila, Beryl alikuwa kama roho ya Raila, kwa sababu Beryl number one hakupenda politics, yeye hakuwa anapenda politics, but functions za ndugu yake zozote kubwa, Beryl Odinga alikuwa anajitokeza, anaenda kusupport ndugu yake, anasimama na yeye, anahakikisha kwamba kila kitu iko sawa na ana protect ndugu yake. Hata akiona mabaya, akiona watu wanaweza kuongea vitu kuhusu Raila, alikuwa ana make sure that she clears the air. Number two, Beryl Odinga alisoma na Kalonzo Musyoka. Mkisikiza some of the speeches online, utapata kwamba Kalonzo Musyoka was a classmate to Raila Odinga's sister ambaye amekufa hapo leo. Now, the family, what is going to happen? Because kuna mchanganyiko ambaye inaendelea saa hizi. Watu hawajui mahali penye Oburu Odinga yuko na watu hawajui ni kitu gani ambacho kinaendelea katika hii familia ya Raila Odinga baada tu ya mzee kupumzishwa. Na kwa kweli guys, tuambiane tu ukweli, kutoka Raila akufe, vifo zimekuwa vingi Kenya, watu wanakufa, kuna mambo yani vitu zinafanyika Kenya. So mimi nataka tuombee tu hiyo familia ya Raila, Beryl Odinga, rest in peace. May God continue resting you. Na pia ukienda kule salamia Raila, umwambie we are really missing him na tungetamani sana kumwona tena. Kifo cha Raila Odinga kiliweza kumkera sana dadake Beryl Odinga ambaye wakati huo hakuweza kuhudhuria matanga yake bwana Raila, huku akiwa amelazwa katika hospitali kuu. Katika mazishi ya Raila Odinga, Beryl Odinga pamoja na wenzake ambao walikuwa wakimtunza pale hospitalini hawakupata fursa ya kuhudhuria.
Joey! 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 Beryl Achieng Odinga, sister ya Raila Amolo Odinga, rest in peace. Tumepoteza msichana wetu wa Jaluo, tumepoteza msichana wetu. Sisi hatujui nini ilifanyika na Siaya. Watu wa Siaya wanakufa wanaisha. Nataka kuomba William Samoei Ruto, president ya Kenya hivi. Tunataka Beryl azikwe na state burial. Kama iwezekani utuambie. Hiyo ndio kitu yenye tunakuambia. Tunataka Beryl azikwe na state burial. Kama huwezi zika Beryl na state burial, wewe pia sahau kura ya Wajaluo. Leo nakuacha hivi. Beryl azikwe na state burial kwa sababu yeye pia alikuwa mtu wa maana sana katika hii nchi ya Kenya. Na alikuwa state person. Kama hawezi zikwa na state burial, sisi pia tujipange na kureta kama Wajaluo, tuangalie ni wapi tunaweza weka. Kwa sababu Wajaluo tangu tuanze kukufa tumewahi pelekewa tu state burial moja. Kwani sisi sio wa Kenya? Beryl azikwe na state burial, kama iwezekani utuambie mapema, tujipange before 2027.
Leo hii ikiwa ni siku nyingine ambako simanzi la machozi limeweza kutanda katika familia ya Odinga, ambako mdada huyu Beryl Odinga, msichana wa tano katika familia, ameweza kuiaga dunia akiwa anapokea matibabu hospitalini. Wengi wameweza kushangazwa na habari hizi, huku wengine wakiulizana yuko wapi Oburu Odinga, kwani kwa siku za hivi punde ripoti zimekuwa zikisema kwamba Oburu Odinga amekuwa mgonjwa kupindukia na hata hayuko nchini. Basi iweje ametoka nyuma Beryl Odinga na kuiaga ghafla? Lisilojua kwa wengi ni kwamba Beryl Odinga amekuwa akigonjeka kwa muda, hata iliweza kumzuia kuweza kuhudhuria matanga ya kakake Raila Odinga hata kwenye mazishi yake. Hapa ni kumbukumbu za Beryl na Raila.
Nyakang'o, chung' kanyo mondo hiyo ndio classmate ya Kalonzo.
Today is a big day for us, the Odingas, and I felt I must talk about my brother, Raila, I mean, Ng'ang'a Amolo Oburu. Amongst my colleagues here, everybody normally says they don't know me. They only know my sister Ruth and my sister Akinyi. My name is Beryl Achieng Odinga Achieng Odinga, and I'm proud to say I'm the only one amongst my siblings who attended school here in Kenya, university in Kenya. And the introduction of myself.
Naam, siku au miezi chache baada ya kupumzishwa Bwana Raila Odinga nchini Kenya, kumetokea vifo si haba, kwani wengi wanasema kuwa vifo hivi hawa ni wafuasi na majeshi ya Bwana Raila Odinga. Beryl Odinga, dadake Bwana Raila Odinga, ambaye ameiaga hii leo akiwa anapokea matibabu katika hospitali kuu ya Kenyatta, inasemekana kuwa ataweza kupelekwa Lee Funeral Home jioni ya leo.